Welcome to my YouTube channel. Maze, ninashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako, kwa vile kama sio wewe, sijui ningekuwa wapi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification na ufinye hiyo subscribe button mazee, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Yes, na kama unapata video iko informative mazee, finya hiyo like, finya hiyo share. Na kama uko na swali ungependa kuuliza, unaweza andika pale kwa comment section, sababu nitageuza comment yako kukuwa content yangu, au sio? Yes, last video ama kuna videos ambazo nilikuwa nimefanya ni nini kinaweza sababisha mwanaume akuchape kuni na akalost. Yani amekufuata hiyo muda yote, ameng'ang'ana na wewe, amekufuata up and down, ameng'ang'ana na wewe, anataka kitu mpaka umempatia, alafu vum, ana lost akishasikia utamu. Sasa leo ninataka kutengeneza video ama nataka nikuelezee ni nini kinaweza sababisha uchape kuni dem na aka lost. Yani dem amekupea kitu, umeburudika, umesikia raha, alafu ana lost. Ni nini kinaweza msababisha akapotea? Na hii list ni ndefu, itabidi nimekutengenezea part 1, part 2 na ikiwezekana part 3, sababu wanawake wako na tu small small issues ambazo mazee, if you are not keen, if you are not careful, hey, she's going to vanish in small or thin air just like that. Then you are left wondering what happened, what's really going on. Keti kitako na usikize hii video na umake sure umetazama video mpaka mwisho, kuanzia part 1 mpaka ile part ambayo itaishia. Au sio? Yes. Jambo la kwanza ambalo linaweza sababisha mwanamke akakutoroka baada ya kumpiga kuni mara moja, na hili ni jambo ambalo linaudhi wanawake wengi sana. Najua wanaume wengi mnatambua hii, lakini kama hautambui ama unatambua lakini pia haumridhishi na haumfikishi mwanamke wako kileleni, atakuacha. Kutomridhisha mwanamke, yani amejitolea, amefika, amekuja, ametumia fare yake, amekuja na matumaini akitarajia kuwa wewe ndio yule pro, wewe ndio yule msee ambaye utamfikisha kileleni, na vile ulikuwa unajigonga kifua unasema mimi ndio yule msee, mpaka dem anakuaminia, mpaka dem anaamini kuwa huyu msee atanifanyia jambo, huyu msee atafanya kitu ambacho ninachokitaka. Only for her to be disappointed after wewe umeingia pale dakika 5 huu umemaliza. Alafu la kuharibu zaidi, unajua ya kwanza hii huwa inatoka na vishasha na vitisho vitisho vingi, sababu maybe anxiety huwa inaeleweka saa zingine. Kuna wanawake wengi siku hizi wanajua, wanaelewa. Yes, wanaelewa hii ni moto, hii ni joto ya kawaida ile ya kwanza kwanza, labda huyu msee amekaa muda mrefu ama hii ni anxiety. Sasa atajipa moyo, atajipa ile morale, anangojea round 2. Sasa round 2 haupo. Yaani umechapa moja na umekufa, umeisha kabisa. Hata round 2 labda amekuja sleepover, hakuna. Hata asubuhi anajaribu kukugusa, nil. Mazee, hicho kitu kitasababisha mwanamke aende kabisa. Yaani wewe utakuwa unampigia simu hakuji, anakuambia tu nakuja, ama akupige block, akukule block kabisa, because you wasted her time. Jambo la pili ambalo linaweza sababisha mwanamke akakuja Ukamchapa kuni na akaenda na akapotea kabisa. Hauko mromantic. Yaani wewe ni ule msee hujui romance ni nini. Dem anakuja amekaa pale, wewe ni kupiga story ya unga, bei ya githeri, bei ya sijui ya nini, school fees, rent, vile unapelekwa mbio na maisha. Wewe you are not romantic, she's there. Amekuja mambo na kuchapana kuni, na before kuchapana kuni lazima umtie zile nyege, lazima umuongeleshe mambo ambayo yanamturn on. You are not romantic. Yaani wewe unataka tu akishafika pale, mmepika ugali, mmekula, wewe huyo kwa bed au mgusigusi, apanua mguu, unataka kuingia. Unaingia hata pahali pako dry, wewe unataka uingie tu na uchape na umwage. Sasa la kuharibu zaidi ni dakika 5. You are not romantic bro. Ataenda. Jambo lingine ambalo linaweza sababisha dem ukamchapa kuni na akaenda, nyumba yako ni chafu. Yaani ameangalia hivi nyumba yako, akaangalia hivi, akaona nyumba yako is very untidy. Yaani kuna wale mademu wako very judgmental. Wako very judgmental, wana judge mtu, hawajui mtu vile yako. Ya atakuja kwa nyumba angalie tu, akuangalie, angalie tu nyumba yako. Ashajipiga kwa kichwa anasema huyu hatuwezi kaa na yeye. Huyu wacha nimpatie tu favor, wacha nidinye tu, lakini huyu hasiwezani na yeye. Hilo ni jambo ambalo linaweza sababisha mwanamke akakuja mara moja na akaenda. Jambo lingine, you are living a fake life. Dem amekubali maneno yako, amekuja, amekubali, ndio nataka unipige kuni, ameingia box yako. Wewe ulikuwa umemdanganya uko na magari, uko na nini, vile unavaa, kumbe vitu zenye unavaa ni za kuomba ama ni zile zenye unakuwa umeset tu aside. Ukitaka kuenda kutongoza dem ndio unazivaa, unaenda kutishia mademu huko nje, lakini wakishakuja mahali unaishi, mahali unakaa ama ile life ambayo unaishi, mazee, you are just living a fake life. Life yako ni ya kudanganya. Huyu demu utamuona tena. Jambo lingine ambalo linafanya dem aende kabisa ni style moja. Yaani wewe ni ule msee mwenye umeshika dem hivi, ni missionary. Missionary kutoka saa zile ya kupanulia mguu, umemaliza shoti ya kwanza, umepumzika, unaingia shoti ya pili, bado ni ile ile style. Bro, utawachwa. Yaani udema utamdinya tu hivi na apotee kabisa. Apotee kabisa. Na kupige block. Jambo lingine ambalo litafanya uwachwe. Dem amekuja, anajua siku hizi kuna kuanga na miss zingine ati ukitaka kujua mwanaume kuni yake ni size gani, angalia mkono ama angalia sijui mguu ama angalia urefu wake, ati hiyo ndio size. Hakuna. Unakuwa disappointed wakati unafika pale, ulimjudge vile ulikuwa unafikiria, alafu unapata kuni ni ndogo. Ama hata kuni iko tu ile size poa, lakini sasa wewe uko na bakuli, alafu sasa shida ni hujui kubana nunu yako, hujui kutumia nunu yako. Sasa una expect huyo mzee akuridhishe na hicho kibakuli chako. Sasa zingine haiwezi kuwa na makosa ya mwanaume, makosa labda ni yako ya mwanamke, lakini kwa vile unatarajia tu mwanaume akuwe anajua vile inafaa ikuwe. Sasa ulipata kuni yake ni ndogo, umemwacha. Hilo ni jambo lingine ambalo linaweza sababisha mwanamke ukamchapa kuni mara moja na akapotea. Jambo lingine ambalo anaweza kukuacha, you are not strong enough for her. When I say you are not strong enough for her, ninamaanisha hivi. Unachapa demu kuni, unachapa demu kuni, alafu inafika saa zile anataka kumwaga, saa hiyo ndio umeisha. Umeisha, yani umekuft.
Anakuambia hapo, anakuambia gongesha hapo, hapo, hapo. Alafu sasa wewe mzee, ndio huyo, ndio huyo, umeisha. You are not strong enough for her. Mazee, hiyo kitu inauma dem sana. Yaani saa zile ndiye anaelekea kufika. Jamaa ameisha, anapumua kama ng'ombe, anapumua kama Yaani mademu wako na contradiction. Yaani wako tu na tuvitu tungine tudogo tudogo tu, tudogo tudogo tu. Na hivyo tu tu demu amekuwacha. Hivyo tu. Mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, kwani nilikosea wapi? Lakini kama wewe ni mtazamaji wangu, nakusihi tafadhali usikize haya mambo moja baada ya nyingine mpaka umalize hii video yote. Stay tuned kwa sababu tunarudi na part 2. And make sure umesubscribe na umefinya hiyo notification ndio uweze kuelewa ni tu vitu gani ambazo tunaweza sababisha udinye dem na lost. See you in part 2.